Miswada ya sheria ya serikali. Muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali yatokanayo na urekebu wa sheria wa mwaka 2023, The Laws Revision Miscellaneous Amendments Bill 2023, kusomwa mara ya pili.
Mheshimiwa Bunge, nimuite sasa Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria aje awasilishe hoja yake kuhusu mabadiliko hayo ya sheria mbalimbali. Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro.
Mheshimiwa Spika, naomba nichukue nafasi hii kabla ya kutoa maelezo ya kuhusu mswada huu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kuniwezesha kusimama kwa mara nyingine tena mbele ya bunge lako tukufu katika mkutano huu wa 11 wa bunge la 12 kuwasilisha mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali yatokanayo na urekebu wa sheria ya mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, kipekee napenda kuishukuru sana kamati ya kudumu ya Utawala, Katiba na Sheria inayoongozwa na mwenyekiti wake Dr. Joseph Kizito Mhagama, mbunge wa Madaba, na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo, mbunge wa Nkenge, kwa ushirikiano na ushauri walioupatia wakati wa kupitia na kuchambua mswada huu mbele ya kamati hiyo. Mheshimiwa Spika, mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali yatokana na urekebu wa sheria ya mwaka 2023, yani the Laws Revision Miscellaneous Amendment Bill 2023, unapendekeza kufanya marekebisho katika sheria 8 zilizoainishwa katika sehemu ya pili hadi sehemu ya 9 ya mswada. Marekebisho yanayopendekezwa yanatokana na zoezi la urekebu wa sheria linaloendelea kutekelezwa katika ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ambalo kwa sasa lipo katika hatua za mwisho. Mheshimiwa Spika, urekebu wa sheria ni zoezi linalohusisha uhuishaji na uchapishaji wa kitabu cha sheria, yani statute book. Zoezi hili pamoja na mambo mengine linahusisha na kujumuisha marekebisho yote yaliyofanywa katika sheria mbalimbali pamoja na kufuta vifungu vya sheria vilivyofutwa katika marekebisho ili kurahisisha rejea ya matumizi ya sheria husika. Mheshimiwa Spika, zoezi la urekebu kwa sheria kuu hufanywa kwa mujibu wa sheria ya urekebu wa sheria sura ya 4. Kwa mujibu wa sheria hiyo, zoezi la urekebu linahusisha waziri mwenye dhamana na sheria, mwanasheria mkuu wa serikali na mwandishi mkuu wa sheria. Sheria inamtaka mwanasheria mkuu wa serikali kumwelekeza mwandishi mkuu wa sheria kufanya urekebu wa sheria kuu kwa kuzingatia masharti ya sheria ya urekebu wa sheria. Aidha, mwandishi mkuu wa sheria baada ya kupokea maelekezo hayo anapaswa na kutoa toleo la urekebu. Wakati wa kuandaa toleo hilo, sheria inamruhusu mwandishi mkuu wa sheria kuboresha na kurekebisha makosa madogo madogo katika sheria ambayo hayatabadili maudhui ya sheria. Endapo marekebisho yanabadili maudhui ya sheria, yatahitajika marekebisho hayo kuwasilishwa bungeni na waziri mwenye dhamana ya sheria ili yaweze kupitishwa na bunge na kuwa sehemu ya sheria za nchi. Hivyo, kupitishwa kwa marekebisho yanayopendekezwa kutawezeshwa kuwa sehemu ya sheria husika na kujumuishwa kwenye toleo la urekebu lenye juzuu 14 lililokusudiwa kutolewa hivi karibuni. Mheshimiwa Spika, mswada huu unapendekeza kufanya marekebisho katika sheria 8 zifuatazo. Moja, sheria ya uanzishwaji wa mashirika binafsi sura ya 119, yaani the Corporate Sole Establishment Act Cap 119. Pili, sheria ya usimamizi na tozo ya ushuru wa bidhaa sura ya 147, yaani the Excise Management and the Tariffs Act Cap 147. Tatu, sheria ya kodi ya mapato sura ya 332, yaani the Income Tax Act Cap 332. Nne, sheria ya tafsiri ya sheria sura ya kwanza, yaani the Interpretation of Laws Act Cap 1. Tano, sheria ya urekebu wa sheria sura ya 4, yaani the Laws Revision Act Cap 4. Sita, sheria ya hifadhi ya jamii sura ya 135, yaani the Social Security Act Cap 135. Saba, sheria ya mamlaka ya mapato Tanzania sura ya 399, yaani the The Tanzania Revenue Authority Act Cap 399. Na 8, sheria ya fidia kwa wafanyakazi sura ya 263, yaani The Workers Compensation Act Cap 263. Mheshimiwa Spika, sehemu ya kwanza ya mswada inahusu masharti ya utangulizi na yanajumuisha jina la mswada na namna ambavyo sheria zinavyopendekezwa kufanyiwa marekebisho zimerekebishwa katika sehemu husika ya mswada. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya mswada inapendekeza marekebisho ya kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uanzishwaji wa mashirika binafsi sura ya 119. Kifungu hiki kinayataka mashirika yote yaliyoanzishwa chini ya sheria hii kukopa kutoka serikalini na benki zilizokuwa zinamilikiwa na serikali ambazo kwa sasa hazimilikiwi na serikali. Hivyo inapendekezwa kurekebisha kifungu hiki ili kuyawezesha mashirika hayo kukopa sio tu serikalini bali hata katika taasisi za fedha nyingine kwa kuzingatia masharti ya sheria ya mikopo, dhamana na misaada ya serikali sura ya 134 kama ilivyo kwa mashirika mengine ya umma. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tatu ya mswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya usimamizi wa tozo ya ushuru wa bidhaa sura ya 147 ambapo sheria inapendekezwa kurekebishwa kwa ujumla na katika kifungu cha pili ili kuondoa matumizi ya neno excise na badala yake kutumia neno authority. Lengo la marekebisho haya ni kuhuisha sheria hii kwa kuweka utaratibu unaotumika sasa ambapo masuala ya utozaji wa ushuru wa bidhaa yanafanywa na kusimamiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kifungu cha 100 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuwezesha fedha zilizopatikana kutokana na mamlaka kushinda katika mashauri mbalimbali yanayohusiana na ushuru wa bidhaa kujumuisha katika mfuko mkuu wa serikali. Kwa sasa sheria inaelekeza fedha hizo ziwekwe kwenye mfuko wa ushuru wa bidhaa ambao haupo. Lengo la marekebisho hayo ni kujumuisha katika sheria utaratibu sahihi wa ukusanyaji wa mapato na ambao ndio unaotumika kwa sasa. Aidha, kifungu cha 107 kinafutwa ili kuondoa masharti ya uteuzi wa maafisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kuendesha mashauri yanayohusiana na ushuru wa bidhaa nchini chini ya sheria hii na badala yake masuala hayo kusimamiwa na sheria ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka sura ya 430. Lengo la marekebisho haya ni kuoanisha masharti ya sheria hii na masharti ya sheria ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kuhusu masuala ya uteuzi wa waendesha mashtaka, kwani kwa sasa maafisa wa mamlaka huteuliwa kuendesha mashauri ya kikodi kwa mujibu wa sheria hiyo. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 4 ya mswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya kodi ya mapato sura ya 332 ambapo kifungu cha 65E kubwa kifungu kidogo cha pili kinarekebishwa kwa kujumuisha mirabaha, yani royalty ya shughuli za madini katika orodha ya makato yasiyoruhusiwa, yani non-allowable deductions. Lengo la marekebisho haya ni kuoanisha masharti ya kifungu hiki na masharti ya kifungu cha 65E kifungu kidogo cha kwanza kama ilivyorekebishwa kupitia sheria namba 7 ya mwaka 2017 ambapo royalty ilifutwa katika orodha ya makato yanayokubalika, yani allowable deductions. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 5 ya mswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya tafsiri ya sheria sura ya kwanza ambapo kifungu kipya cha 49A kubwa kinapendekezwa kuongezwa ili kuweka mipaka ya utekelezaji wa mamlaka ya kurekebisha majaduali ya sheria hususani katika uteuzi wa muundo wa wajumbe. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha kwamba masuala ya muundo, uteuzi na muda wa wajumbe wa chombo cha usimamizi cha taasisi ambacho ni masuala ya msingi katika sheria yanaamriwa na Bunge na vile vile kuziba mianya ya matumizi mabaya ya mamlaka katika masuala hayo yanayoweza kusababishwa na uwepo wa maslahi binafsi. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 6 ya mswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya urekebu wa sheria sura ya 4 ambapo kifungu cha 7 Kinarekebishwa kwa kuongeza mamlaka ya urekebu kutojumuisha jedwali lolote la sheria katika toleo la urekebu. Lengo la marekebisho haya ni kumwezesha mwandishi mkuu wa sheria kutojumuisha jedwali lolote la kisheria katika toleo la urekebu endapo ataona kuwa kujumuishwa kwa jedwali husika katika toleo la urekebu kutaharibu maana iliyokusudiwa. Kifungu cha 8 kinarekebishwa kwa kuongeza kifungu kidogo cha 4 ili kuweka ulinzi kwa swala, kitendo, shauri au sheria ndogo yoyote itakayotengenezwa kabla ya kuchapishwa kwa toleo la urekebu pale ambapo kuna mabadiliko yoyote yamefanywa kama vile mpangilio wa sehemu ya vifungu, mpangilio wa namba, masahisho ya rejea ya vifungu na kadhalika. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 7 ya mswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya hifadhi ya jamii sura ya 135 ambapo kifungu cha 34 kinarekebishwa ili kuondoa divisheni ya hifadhi za jamii mamlaka ya kutengeneza kanuni na badala yake kuyaweka mamlaka hayo kwa waziri mwenye dhamana. Lengo la marekebisho haya ni kuondoa mapungufu yajitokeza baada ya majukumu na mamlaka iliyokuwa mamlaka ya udhibiti wa hifadhi ya jamii kuhamishiwa kwa divisheni hiyo ambayo moja kati ya mamlaka hayo yalikuwa ni kutengeneza kanuni. Hivyo, kwa marekebisho yanayopendekezwa, mamlaka hayo yatatekelezwa na waziri ambaye ndiyo mamlaka ya juu katika wizara na sio division kama ilivyo katika kifungu hicho. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 8 ya mswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya mamlaka ya mapato Tanzania sura ya 399 ambapo kifungu cha 5 kifungu kidogo cha 7 kinapendekezwa kufutwa na kuandikwa upya. Lengo la marekebisho haya ni kuondoa utata wa tafsiri ya kifungu hicho. Kina lengo la kuainisha namna ya utekelezaji wa vifungu vinavyorejelewa kifungu hicho na sio kuanza kutumika kwa masharti yanayorejewa kama inavyoonekana. Inapendekeza marekebisho katika kazi ya 263 ambapo kifungu cha 19 kifungu kidogo cha 5 kinarekebishwa kwa kufuta maneno serious comment yanayotafsiriwa katika kifungu kidogo hicho na badala yake kuweka permanent total disablement. Lengo la marekebisho hayo ni kuondoa maneno ambayo hayajatumika na kuweka maneno sahihi yaliyotumika na yaliyokusudiwa kutafsiriwa katika kifungu hicho kidogo. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya na kwa mara nyingine tena, ninaomba bunge lako tukufu liujadili mswada huu wa marekebisho ya sheria mbalimbali yatokanayo na urekebu wa sheria ya mwaka 2023, yaani The Laws Revision Miscellaneous Amendment Bill 2023, na kuupitisha katika hatua ya kusomwa kwa mara ya pili na ya tatu na hatimaye kuwa sehemu ya sheria za nchi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Mheshimiwa Bunge, hoja imeungwa mkono. Na sasa nimwite Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria,